Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, lakini vile vile Aunty Ezekiel,
Yep. Okay.
Romy Jons, lakini sio hao tu, tuko na Wolper, Ruby, lakini vile vile tuko na Kusa na Suti na Rich Mitindo.
Okay. Rich Mitindo. Chisa Mitindo.
Na Rich Mitindo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo
Na Ruby.
tulivyo na listi kubwa ya watu ambao tunaenda kuongelea kwenye hii story.
So Romy Jons, Ruby, Aunty Ezekiel, Wolper, Rich Mitindo, Juma Lokole.
Mambo ni mengi. Sasa swala linaanzia huku mbali sana.
Okay.
Swala linaanzia ni kwamba Wolper ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram. Tunafahamu mume wake ana uzinduzi, ana ufunguzi mkubwa wa Mitindo Classic Suit.
Okay. Sawa sawa. Yep.
Kama tu ambavyo tuliona Suti Kibega naye aliweza kutambulisha kiatu chake eti.
Kiatu chake ya juzi kati hapo nini? Watu wameshaamua sasa kuinvest.
Suti Kibega bwana, naona tayari alimove on chapo akapata na mpenzi wake mwingine.
Ya si hivi, ya si, mjini hapa, mjini mshikaji sura ipo nini?
Wakafungua naye na duka kabisa hilo la nani.
Maisha ya la viatu.
Inaonekana labda alichangia wote kwa sababu yule jamaa.
Pesa ana idea, anasema tutengeze mafuta ya wote, mara tutengeneze nini. Kwa hiyo waga ni kutengeneza share, anapenda sana share yule. Sasa akimweka mwanamke. Kwa hiyo mambo ni mazuri, siku hizi vijana wameshaamua kuinvest, wanaenda global, wanaenda kujiweka kuwa anatengeneza kitu cha kwake yeye na ili apate pesa zaidi.
Sasa Wolper bwana pamoja na Rich Mitindo wamealika mastaa wengi sana pale.
Okay?
Kulikuwa na Wolper, no, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, sijui akina nani akina nani, wengi sana.
Okay.
Sasa bwana Aunty Ezekiel akaja akachukua mwaliko wake alafu akauposti na kusema kwamba jambo la Baba P na Mama P naanzaje kukosa, tutakutana Sinza mapema.
Kwamba jambo la Mama Pasco na Baba Pasco au Wolper pamoja na Rich Mitindo, mimi nakosaje, nashindwaje kuhudhuria wakati ni watu wangu wa nguvu, watu wangu wa karibu wenyewe wamehudhuria kwenye shughuli yangu nini, vitu kama vile huwa tunasaidiana mambo tofauti tofauti. Mimi ni nani nishindwe kuhudhuria kwenye party yao? Yeye ni nani Aunty Ezekiel asihudhurie?
Romy Jons bwana kama kawaida yake akaja akasemaje, utaenda na Kusa?
Anamuuliza, je, Kusa atakuwepo?
Romy Jons akili zake ni za kijinga.
Kama kwenye shughuli hiyo utahudhuria na Kusa?
Utaenda na Kusa?
Okay.
Aunty Ezekiel akaja akamjibu Romy Jons kwa kumwambia hapana, Kusa atakuja na Ruby. Ila huyu Aunty Ezekiel huyu anamchokozaga sana Ruby.
Mchokozi sana. Anakachokoza ka Ruby. Yaani unaona sasa yeye ndo kama wewe jana uko unamtetea ukasema huyu aga na Mwanza. Unaona sasa hivi ka dada ka watu kenye kametulia tu sawa. Jana ile ya jana tunasema kwamba iliishia pale, ile ya kupostina mambo ya nguo za ndani mara nini iliishia pale. Lakini sasa tena imekuja nyingine kwamba kuna event ya Wolper, anauliza utakuja na Kusa kwenye shughuli? Yeye yeah, anasema kwamba hapana. Alikuwa ni sure kusema kwamba mimi bana, ikiwezekana tutakuja naye au hapana. Lakini anasema kwamba yeye hapana, atakuja na Ruby. Sasa hapo atakuja, atatafuta naye kuja naye, lakini mimi naenda peke yangu na nono wangu tosha.
Bora hata angesema hata ex wake tu.
Hivyo tu. Lakini yote ya nini atakuja na ataenda, atakuja na Ruby ili iweje? Anatafuta nini? Ugomvi au? Haya, Karubi akikujibu ni mkorofi. Ukorofi huo.
Sasa hii bwana sio poa. Karubi kanaweza kakamjibu bwana.
Wewe endelee tu, aendelee tu kachokoza, akija kumwashia moto uanze kulalamika. Oh, mara nini? Ah, mnafanya sio poa, mambo sio mazuri. Kumbe umetaka mwenyewe, wewe ndio chanzo.
Hii hapa akaja akasema Romy Jons ukorofi huo, kwa sababu kwamba kali sana hii nimeipenda. Kwa sababu kwamba komesha wambea Aunty Ezekiel. Kwa sababu kwamba Romy Jons ukorofi huo. Wolper akaja akasema kwamba Romy Jons ndo mshenzi sana wewe. Mtu gani huyu siku nitakubroko. Anasema kwamba mtu gani huyu? Anasema siku moja tumbroko bebi wangu Aunty Ezekiel.
Maana ni mchonganishi. Ushamzoea tu mwamba, maisha yake ndo hayo hayo. Hana noma.
Huyu mwingine anasema kwamba he, au kamua umtaje na jina kabisa. Atakayekwenda na mume wako, si ndivyo?
Ruby. Haya, Karubi kenyewe kamjeshi.
Katapita na nyie, endeleeni kujichanganya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema anti, mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba anti huo ni ukorofi huo. Anti huo ni ukorofi huo. Huyu hapa akaja akasema kwamba mumbroko tu jamani huyu jamaa.
Anazidi kukera.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwani Ruby naye kaalikwa? Kwani Ruby naye kaalikwa? Wewe pamwalike na Ruby bwana.
Akimwalika manake ni kazi kuhudhuria au kufika, kwa sababu unajua mara nyingi sana mimi wanaonaga hawa Bongo Movie pia wanakuwa wanapatanaga tu wenyewe kwa wenyewe. Yaani si kwa nini? Yaani Bongo Movie Nandi yupo hapo kwani? Nandela. Nandi kama Nandi.
Hayupo.
Yaani sasa unakutaga tu watu wa movie wanachukuaga wenyewe watu wa mitindo, wanachukua na watu wa kuigiza, lakini wasanii wanachukua tena wachache. Wadada waimbaji pale huwezi kuona kwenye shughuli zao, mara Mawasama, mara nani, mara nani, mara nini. Ni wachache sana.
Lakini Billnass yupo.
Okay.
Nandi ndo hayupo.
Labda kwenye harakati zake mitikasi mingi sana. Mambo mengi, majukumu mengi ya kidunia.
Okay. Mwingine sasa kwamba Kusa atabaki na Nono kumlea mtoto.
Na Kuki pia bila kumsahau. Semaga kwamba wanaambiwa kwamba hivi ukimaliza utatosha vyombo na rodeki nyumba, hela iko hapo ya kuemea chakula. Afu Aunt Ezekiel alienda kazini. Karubi kalimpigaga dongo. Kwamba mwanaume unalelewa, unaachiwa hela mezani, utadeki.
Na kanasema Kenya kaliongea kutokana na experience kwamba yule mwamba kameishi naye.
Mtu wa kulala tu yeye anaamka saa 6, saa 5, kwa hiyo inabidi umwambie fanya hiki na hiki, huna michongo. Sometimes hapa mjini utaenda wapi kama una kazi, huna pa kwenda. Unabidi tu uchili nyumbani, usikilizie tu nini, uangalie nini baadaye kama unawasha TV angalia, Wasafi is watching, Africa is watching, unaangalia manini, ma movie, umechoka kwenda kulala. Kama una misha ya kufanya, kwa sababu mimi naamini kwa mfano hata kina Mondi au sidhani kila muda wote unakuwa na kazi. Kuna muda mwingine tu anaamua kulala tu na chill tu yani. Hata kina Harmonize kina Rayvanny bana, leo sijisikii kuingia studio, ngoja tu ni chill nipumzike tu nilale tu, analala tu unajua zile. Kwa sababu hela pia kula imo ndani. Ma nyimbo za zidi kutembea huko ma digital platform, ma wapi, ma Spotify, ma Deezer huko unapiga pesa umelala tumesha naenda kama kawaida. Wasiwasi wa nini? Kupumzika tu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema Aunty Ezekiel nakupendaga sana dadangu. Mungu akupe kila jambo jema. Huyu mwingine anasema kwamba Aunty Ezekiel unapenda kumtaja Ruby. Kwa nini usiishi maisha yako bila kumtaja yeye? Mambo yako hayaendi nini dada?
Bila kutembea na nyota ya Karubi. Wanajua na wao.
Da,